Nataka achikune mpaka hiyo kitu yake itoke ngozi.
So hapo ndiye anajikuna daktari.
Wacha ajikune hapo. Nikitaka hata anaweza jikuna macho lakini wacha ajikune hapo kwanza.
Achikune. Chikune. Daktari, ongezea dawa. Ongezea dawa kidogo. Ongezea kidogo daktari. Hiyo hiyo. Ongezea hivyo. Chikune.
Hivyo.
Chikune. Chikune. Chikune.
Wizi ni mbaya guys, manze.
Chikune, wizi ni mbaya.
Na si naona maji karibu kutoka hapa anajikuna hapa.
Naona mpaka long imeisha.
Eh?
Nataka itoke. Nataka itoke.
Yes, wacha ni deal na yeye sasa.
Deal na yeye.
Yes.
So punishment.
Kijana. Beba hiyo laptop kama vile ulikuwa umebeba ukienda kuuza.
So guys, hii ndio laptop yenye aliiba.
Tembea nayo kabisa. Tembea nayo, kuna mahali ataenda. Tembea nayo kabisa. Tembea kabisa.
So daktari, umesema atembee nayo.
Lakini hakuna mahali anaenda.
Tembea nayo.
Hivyo ndio alikuwa anatembea nayo akienda kuuza. Tembea nayo kabisa. Hata nikiamua naweza tembea mpaka kesho hivyo.
Utawahi iba tena?
Sitawahi rudia, sitawahi rudia tena.
Unaitwa nani?
Naitwa Jasper. Naitwa Jasper. Naweza omba tu mnisamehe daktari, tafadhali, tafadhali, sitawahi rudia, sitawahi rudia tena. Tafadhali tu.
Mzee wangu ulikuwa umesema nimpanish nini?
Nataka achikune. Achikune mwili yake yote daktari.
Alikuwa ameanza kujikuna tayari. Daktari ashafanya kazi yake.
Achikune.
Eh?
Achikune. Naona tayari ameanza daktari. Naona kazi yako ni mzuri sana. Yes, achikune. Chikune, chikune.
Tafadhali mzee, mzee ongea na yeye, ongea na yeye tafadhali, nisameheni, nisameheni tu.
Chikune. Daktari ongezea. Daktari ongezea dawa kidogo.
Jikune kwanza.
Daktari unamwambia jikune kwanza mtaongea.
Jikune kwanza.
Ongea na yeye, ongea na yeye, mnisamehe tu. Sitairudia, sitairudia bwana.
Daktari, mtoto wangu anateseka sana pale hospitali. Nataka achikune sana. Daktari ongezea dawa. Ongezea dawa.
Jikune.
Na hapa ni wapi anajikuna?
Nataka achikune mpaka hiyo kitu yake itoke ngozi.
So hapo ndiye anajikuna daktari.
Wacha ajikune hapo. Nikitaka hata anaweza jikuna macho lakini wacha ajikune hapo kwanza.
Achikune. Chikune. Daktari ongezea dawa. Ongezea dawa kidogo. Ongezea kidogo daktari. Hiyo hiyo. Ongezea hivyo. Chikune.
Hivyo.
Chikune. Chikune. Chikune.
Wizi ni mbaya guys, manze.
Chikune, wizi ni mbaya. Ndio utajua wizi ni mbaya. Sawa? Ndio atajua wizi ni mbaya.
Enda jikune alafu tutaongea baadaye. Enda jikune kwanza.
Hata akikaa chini daktari, ongezea dawa kidogo. Ongezea, ongezea kidogo daktari. Ongezea kidogo. Ongezea.
Aendelee hivyo hivyo.
Aendelee hivyo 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 hivyo.
Na hiyo laptop yenye alikuwa ameiba
Atembee nayo. Atembee nayo. Hivyo. Achikune. Chikune mpaka utoke ngozi.
Ule wa mwenye aliiba radio nimeteka yenye haraka na mali ataenda. Yes.
Mzee ongea na yeye, ongea na yeye mzee. Nimerudisha ndio hii, ndio hii laptop yenu ndio hiyo.
Enda ongea na mzee.
Mzee tafadhali, tafadhali tu. Tafadhali naomba.
Nataka uchikune. Unajua yale mauchungu saizi msichana wangu anapitia pale hospitali.
Tafadhali naomba. Nisamehe, nisamehe.
Unajua amerusi vitu mingi sana.
Nisamehe, naelewa, naelewa. Haikuwa kutaka kwangu, nilitumwa, nilitumwa tu.
Unajua amerusi vitu mingi sana.
Nilitumwa na huyo mama.
Sasa wewe unatumwa unapewa 10,000 peke yake. 10,000 huwezi kula hata siku mbili. Daktari, ongezea dawa kidogo. Ongezea kidogo. Acha chikuna. Acha chikuna bado. Ongezea kidogo. Ongezea kidogo. Chikune. Chikune.
Hivyo.
Chikune. Chikune.
Hiyo ni punishment sasa.
Daktari ongea naye, ongea naye.
Huyu mama utatupeleka kwake?
Nitakupeleka kwake, nitakupeleka, nitakupeleka.
Daktari ongezea kidogo. Ongezea kidogo daktari. Ongezea kidogo. Najua msichana wangu vile anaumia sana pale hospitali. Na wewe unapewa shilingi 10,000. Hata ukikaa chini daktari ongezea kidogo.
Huyu. Naweza amua tumwache hapa, anaweza jikuna hata mwezi mzima akiwa hapa. Na hawezi kufa njaa. Atakuwa anajikuna tu.
Anachikuna. Achikune daktari. Mpaka atoke ngozi ndiye ajue wizi ni mbaya.
Lakini pia ni kutumiwa vibaya. Kutumiwa vibaya.
Kutumiwa vibaya.
Sasa hii ni funzo kwa watu wengine wenye wanafanya vitu kama hivi.
Ongea na mzee. Ongea na mzee.
Hii ni funzo. Iwe funzo kwa wengine. Wale wako na tabia mbaya kama yeye.
Waache kabisa na wasirudie. Yes.
Kijana si mbaya lakini anatumiwa vibaya. Anatumiwa vibaya.
Kupewa 10,000 kuua mtu. Eh?
Unajua si kama singe protect mtoto.
Eh?
Mambo tungekuwa tunaongelea story nyingine hapa.
Eh. Eh, chikune, chikune, chikune. Daktari ongezea. Eh?
Kuja hapa. Naomba ujikune alafu rudi. Enda ujikune alafu kuje.
Eh? Chikune. Hata hiyo nywele yote itoke kwa kichwa. Chikune.
Naona amesweat.
Amesweti. Eh.
Kuna.
Achikune. Chikune. Eh? Ningekuwa na magasi ningetoa hii nywele yote kwa kichwa hii. Eh. Lakini wacha chikune, yeye mwenyewe atoe hiyo nywele. Achikune.
Chikune kabisa.
Achikune kabisa. Eh.
Kutoka hapa. Tutaenda sasa kutafuta ule mwenye alichukua radio.
Sasa ukitoka tunaenda kutafuta yule mwenye alichukua radio tukitoka hapa.
Hata sitabadilisha, natoka hapa direct. Si mimi ndio nimewaleta hapa. Tutaenda kutafuta mwenye alichukua radio. Alafu kazi iendelee. Siwezi lala mpaka Lilian apate haki yake.
Daktari, nimependa kazi yako. Nimependa kazi yako sana. Nakushukuru. Hata kwangu utakuja kunitengenezea boma. Eh, naona sasa kama wameanzia mtoto wangu, naona wakinimaliza mimi. Yes. Naona watanimaliza.
Kuja ongea. Kuja hapa wewe.
Chikune. Chikune, hiyo ni punishment. Eh, usikie vile mtoto wangu anasikia saa hizi Eh, chikune kabisa.
Chikuna akidance.
Chikune. Chikune. Daktari, ongezea chikune hiyo kichwa. Aongezea, achikune hiyo kichwa kidogo.
Anafaa kujikuna kichwa.
Achikune kichwa kidogo.
Eh?
Hiyo ongezea daktari. Ongezea, ongezea.
Hivyo.
Ongezea.
Eh.
Hiyo nywele hiyo. Hiyo nakwambia ningekuwa na magazi, hii ningetoa. Ningetoa. Eh, ongezea kidogo. Ongezea kidogo.
Kidogo tena.
Kidogo tena. Kidogo.
Amesweat.
Amesweat sawa sawa. Ndio hiyo.
Hiyo ni punishment.
Hiyo ni kazi ya daktari. Yes.
Kuja.
Eh.
Kuja.
Hiyo na daktari basi kijana.
Laptop yako. Kuja unisalimie. Kuja hapa. Utakuwa kijana mzuri. Haya, pelekea laptop mwenyewe. Yangu naomba uichukue tu kwa heshima yangu. Naomba uichukue kwa heshima yangu, uichukue.
Tafadhali. Tafadhali.
Kama unataka bado endelea kumpunish kidogo.
Lakini wewe kijana wewe.
Samehe, samehe.
Eh?
Samehe tu.
Daktari, achikune kidogo. Achikune kidogo daktari.
Kidogo
Eh.
Tafadhali, tafadhali mzee wangu.
Achikune kidogo daktari.
Mzee wangu.
Eh?
Achikune kidogo tena.
Achikune kidogo tena.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Chikune.
Daktari sasa itabidi
Wewe ujue yale mauchungu niko nayo kijana. Nakwambia kama si daktari wewe, wewe ningekuwa wewe.
Tafadhali. Tafadhali.
Eh?
Tafadhali. Samehe.
Mwenye alitumana ndio mbaya zaidi. Huyo ndio ndafanyia kitu nzuri. Huyo wachana ni deal. Hao ni Hao ni nyasi lakini miti ndadili nayo.
Tafadhali.
Lakini daktari, wacha achikune kidogo. Wacha achikune kidogo, baadaye tutamuombea aache hiyo tabia mbaya.
Samehe.
Eh,
So huyo amesema mara ya mwisho sasa.
Ajikune ya mwisho.
Eh.
Chikune.
Kijana.
Chikune.
Jikune ya mwisho. Jikune.
Acha ni tafadhali.
Chikune. Chikune. Hujachikuna mgongo papa. Hujachikuna mgongo.
Mgongo.
Mgongo bado hajachikuna. Daktari, ongezea kwa mgongo kidogo.
Eh?
Ongezea kwa mgongo. Ongezea, ongezea. Ongezea. Eh,
Guys, usiwahi iba manze we.
Ongezea.
Hizi ni mbaya. Eh, mpaka jamaa amesweat.
Yes.
Yangu inasonga. Sasa pia inanionyesha yule mwenye aliiba radio. Inafaa nishughulikie sai sai sai. Yes. Sasa wewe endelea kuongea na watu wa TV, wacha mimi nifanye mambo yangu. Ule wa radio nimpate kabla.
Sasa huyu mtamwacha hivi akijikuna hiyo sehemu ya siri huko?
Atakaa hivyo. Daktari akaa hivyo achikune
Maza naye
mpaka daktari afanye kazi yake tu amalize.
Na lazima niende naye huyo.
Huyu nena naye.
Enda nionyeshe yule mwingine. Huyu ndiye atanilink huyo mwingine wa radio. Radio haijauzwa.
Eh?
Funga radio haijauzwa.
Eh. Iko. Naomba daktari vitu za mtoto wangu sipatikane. Eh.
Sawa sawa.
Nashukuru. Hata hii nikienda pale hospitali nimuonyeshe ndio hii, atashukuru na atapona. Eh, atasikia Na mtoto ako sawa.
Mtoto pia ako safe. Mtoto ako safe, ako sawa. Mali tulimwacha. So umesema huyu bado aendelee kidogo tu ama Kidogo tu?
Aendelee kidogo. Eh, achikune kidogo.
Kijana mbaya. Si kijana mbaya. Hata mwenye utaona nikitoka naye hapa nitatengeneza yeye.
Utatengeneza kwa kijana mzuri.
Kuwa kijana mzuri utazima nifanye kuna mambo mengine haifai waone. Utazima hiyo mambo yako.
Na dansi akijikuna. Na si naona maji karibu kutoka hapa anajikuna hapa.
Naona mpaka long imeisha.
Eh?
Nataka itoke. Nataka itoke.
Mpaka trouser ishe.
Hakufanya kitu mzuri. Eh? Amekata mkono msichana mkono bana. Eh?
Hiyo ni punishment.
Hiyo ni punishment hiyo. Hata hiyo ni kidogo. Eh. Eh? Hata ningeambia daktari amuwekee tu akojoe na mdomo. Eh, lakini ni vile sikutaka. Wacha achikune. Wacha achikune.
Wacha nitamalizana yeye. Wewe ongea na watu wako, wacha nimalizane kijana.
Oh. Yeah, so guys, mmeona manze na si vizuri ukiiba kitu. So for the first time tumepata laptop. So daktari amefanya kazi mzuri bana. Yeah, tumepata laptop. So tunaenda kuchukua radio. Yeah. So how do you feel now? For the first time umepata nini?
Nasikia vizuri. Daktari anafanya kazi yake na amenihakikishia ya kwamba redio ya mtoto wangu itapatikana. At least na mimi ni feel niko comfortable. Yes, na mimi sitoki hapa. Yes, nangojea mpaka hiyo redio ya mtoto wangu ipatikane na mtoto wangu mahali yako atasikia vizuri. Yes, hiyo ndio ombi yangu peke yake. Yes.
Yeah, so guys, si vizuri mtu kuiba bana, na before ufanye kitu ufikirie mara mbili bana. Yeah, so na usitumike vibaya. Sasa unaona kama huyu kijana aliiba, umekuja hapo unaona venye anachukua vibaya nini, unaona mpaka amesweat bana, unaona. So si kitu mzuri hiyo. So ukifanya hivyo ndio maana huyu alisema tulete daktari juu alienda polisi akaona ni kama polisi wanampeleka hivi na hivi, so at least sasa imepatikana haraka. Na hiyo ingine pia mtiera, tutaendea mtiera saa hizi. Mali daktari ametuambia tutaipata na tutapelekea Lilian. So from here utaenda usi tupe Lilian hiyo umuonyeshe sasa, umuonyeshe imepatikana.
Yes. Ndio ajue ya kwamba mzazi anamjali. Yes. Najua kuna wazazi wengine wanangojea hawatake action mapema, lakini mimi nimeona nifanye hivyo haraka ndio mtoto wangu asiendelee kuumia sana bado hospitali. So na mimi natoka hapa niende hospitali, baadaye ndio nirudi nyumbani niende kushughulikia mambo ya pesa kidogo, ili ndio tuweze kutoa Lilian pale hospitali.
Haya basi poa. So guys, tutachunguza tujue mpaka mwenye alituma vijana ni nani na nani. Yeah, so stay tuned. Make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Yeah, na tuzidi kuambia Lilian bana apone haraka bana. Yeah.